Na Lukinja, kwema?
Kwema kabisa.
Hongera kwa uzalendo.
Asante sana.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo kwa namna ambavyo umeweza kuutizama, mtazamo wako wewe ukoje mpaka Simba kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli katika uwanja wa nyumbani, magoli 3?
Yes, kwa mazoea ambayo tunayo ni magoli mengi sana. Hatukuwa tumeizoea Simba kupoteza katika kiwango hichi, lakini kuna sababu ambazo nyingi zimepelekea timu kuweza kupoteza kwa kiwango hichi cha leo. Cha kwanza, discipline ya ukabaji ilikuwa iko chini, hasa timu ikiamini kwamba imetoka kupoteza mchezo away, lazima mentality yao iwe offensive zaidi, kwenda kushambulia bila kuchukua tahadhari za wao kujihami. Lakini pia katika mchezo wa mpira wa miguu nowadays kuna mchezaji wa kiungo namba 6 huwa tunasema ni discipline master, yani anawalinda namba 4 namba 5 wasivamiwe, wasifikiwe one against one za mara kwa mara. Kwenye approaching ya mwalimu na tunasema squad selection yake alimwanzisha Ismail Sawadogo, hakuweza kutimiza ule wajibu katika siku ya leo kama ambavyo ulikuwa unapaswa. Ndio maana kipindi cha kwanza kilikuwa cha wageni na wageni wakafanikiwa kupata goli ambalo yawezekana ndio lilikuja kuwachanganya zaidi Simba.
Lakini kitu kingine ambacho umekiona mpaka Simba kilichowafelisha sana ni kipi, tukiacha hayo ambayo umeyazungumza?
Yes, kwanza kuna vitu viwili, kuna quality ya players kwa sababu ukiwaangalia wale Raja wako vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kuna kitu nasema scientific training. Mwalimu wao Mtunisia yule sio haba, yuko vizuri sana na ndio maana timu inakuwa na composure, inakuwa na confidence, inaweza kuweka mpira chini na nini. Kila tukio inalolifanya inalifanya kwa makusudi maalum na kwa kulitimiza pia. Simba walikuwa wanajaribu vitu vingi sana lakini hawakuweza kuvitimiza. Madhara yake hata wachezaji wengi ambao ni key players hawakuweza kushine katika siku ya leo ndani ya Simba Sports.
Kama kina nani hawa ambao umewazungumza, kwa sababu tukizungumza kila mmoja ana mtazamo wake, anakuambia fulani leo hajaonekana kabisa.
Yeah.
Wapo ambao wanasema kabisa yani Chama.
Naam. Yes, mmoja wapo ni Chama na mimi naungana kwamba haja accelerate katika kiwango ambacho siku zote amekuwa akifanya, kufanya zile command ambazo zimekuwa zikiwapa manufaa Simba Sports, lakini pia Antibanzokiza hakuwa kwenye kiwango bora na hata substitute ya Mkude haikwenda kukidhi au kutibu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye kipindi cha kwanza. Maybe akaenda kuongeza zaidi kwa sababu ndio timu ambapo ilishambuliwa na walifikiwa mara kwa mara. Na hata penalty pia ilikwenda kuzaliwa kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wachezaji watatu kama hao, lakini na wengineo hawakuwa kwenye kiwango bora kwa siku ya leo.
Michezo miwili Simba wanapoteza katika hatua ya makundi. Hii inaleta taswira gani katika michezo yao ambayo inafuata?
Yes, inatoa tafsiri ya kwamba nafasi yao ya kusonga mbele iko finyu, na kwa sababu mentality yao imesimama siku zote kwamba wana matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Imebakia michezo miwili hapa nyumbani wanaweza kupata pointi 6, lakini 3 ili upate 9 ambazo mara nyingi mtu kwenye kundi ndo anafuzu nazo. Huwa atapata wapi ugenini? Kwa hiyo ana wakati mgumu sana, ana nafasi ya kwenda kucheza na Vipers ana nafasi ya kwenda kucheza na Vipers, lakini sioni kama anaweza kwenda kupata matokeo positive kwa 100% dhidi ya Raja kule nyumbani kwao. Kwa hiyo anatakiwa kuchanga karata zake vizuri, angalau hata kama anashindwa, ashindwe akiwa ametoa ushindani kuliko kuwa mwishoni kwenye kundi alafu flat, una point, sio jambo zuri sana.
Wanatakiwa wajipange sana wapi ili hata mchezo ambao unafuata basi wakafanye vizuri.
Yes, wanacheza Uganda. Ukiangalia Simba tuliowazoea sisi hawajawahi kucheza michezo miwili mfululizo ya kimataifa wakakosa ku attempt scoring. Kwa hiyo ina maana kuna matatizo kwenye umaliziaji au ufungaji. Dakika 180 ya Simba ana goli, akupata goli away, akupata goli hapa nchini, inatosha kusema kwamba kuna kitu kimepungua ndani ya Simba. Sasa mwalimu Robertinho na kakaangu Mgunda wakafanye training, tunasema finishing drills au scoring ability, kuitengeneza kwa timu iwe na uwezo wa kufunga. Si tamaduni ya Simba kucheza michezo miwili ya kimataifa bila kuscore.
Kwa mchezaji ambao pengine umeona angalau ukaonyesha kiwango.
Mimi man of the match wangu mtaniwia radhi, atoki kwenye upande wa Simba, anatoka kwenye upande wa Raja. Jezi namba 14 anaitwa Zakaria Abit. Kama umemwangalia anafunga nywele nyuma hivi. Playstyle yake ni zile za kina Lionel Messi, anakaa winga kulia lakini anatumia mguu wa kushoto. Yeye alikuwa threat sana kwa Simba muda mwingi sana, kamkimbiza sana Shabalala na baadhi ya wachezaji. Yule mtu alikuwa hatari, ndo man of the match wangu siku ya leo.
Raja wamefaulu sana sehemu gani?
Kwenye center back kwenye 4 na 5 wana mtu anaitwa Ismail, lakini kuna mtu ana jezi namba 18 anaitwa Roger Ben. Yule ndo alikuwa discipline master, kile kilichokosekana kwa Simba yeye alikuwa anakifanya kwake. Anacheza namba 6, kuna mlinzi namba 4 na jezi namba 4 na yule jezi namba 25 Abdul Rahman. Kwa hiyo huyu alikuwa anaichukua timu chini.
Yaani anawalinda alafu anaanzisha shambulizi kutokea pale. Ndio mtu ambao amenivutia sana pia, na hichi kitu ambacho ndio kilienda kuwachagiza Simba. Kama utaruhusu washambuliaji walinzi watatu wa mwisho kuja kujoin kwenye mashambulizi, it is obvious watakuwa na namba kubwa ya wachezaji kila mara.
Sawa mwalimu, tumalize na hili labda pengine kwa mtazamo wako, hii game ya leo ilikuwa inamhitaji sana mchezaji yupi kwa upande wa Simba?
Kwanza ninaamini Simba mwalimu amechagua wachezaji according to walio perform ndani ya mazoezi, lakini pengo la mtu kama Kanuti liko wazi, na nimewahi kusema mara nyingi tu kwamba Kanuti katika ligi ya Tanzania bara ana kadi 9 za manjano, ambao kadi tatu, mkusanyiko wa kadi tatu na kufanya ukose mechi moja. Kuna siku atakosa mechi ambayo ni muhimu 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 kwa Simba. Leo hii amewagharimu sana kukosekana kwake. Mzamiru alikuwa anakuwa mpweke, ukimwangalia Sewadogo atimizi wajibu ule, amekuja Mkude atimizi wajibu ule. Aerial balls ambazo Kanuti ni mzuri kugombea leo, second balls ambazo walinzi wa Simba wakicheza zinaenda kunaswa na opponents, wapinzani wao. Kwa hiyo Kanuti ni pengo ambalo limepelekea matokeo haya pia.
Nilisema kwa mara mwisho, lakini wengine wanaweza kawa wanajiuliza kwa wale magoli ambao wamefungwa Aish Manula yale matatu alikuwa na namna gani? Tumalize na hilo kabisa.
Ya, kwa kweli niseme ukweli, sina goli ambalo naweza nikamgusa moja kwa moja Aishi. Hasa ukiangalia goli la kwanza, kabla ya Simba kufungwa dakika 30, dakika 25 uwanja ulikuwa umeinama. Simba alikuwa wanachezewa half pitch, na huyu discipline master ambao nimekuwa nikimzungumza aliondoka kwenye eneo sahihi la kuweza kuwepo. Ndio maana mshambuliaji alipata kulifesi goli, tunasema alikuwa anaitizama angle C akaweza kuchip sehemu ambayo goalkeeper hawezi kufika. Hii ilikuwa ni eneo la kwanza. Lakini unaposhambuliwa mara kwa mara, si ndivyo? Akili, unajua goalkeeper kwa position yake anachangia ushindi kwa 50% na wachezaji wa ndani wanachangia ushindi kwa 50%. Kwa maana 5-5. Lakini kama atabamiza mwili wake chini huku, akarudi akasimama kwenye basic akabamiza mwili wake huku, anavyorudi kuna muda akili ya kufikiri inakuwa imechoka. Kwa hiyo Simba walimweka under temptation, madhara yake ndo zile goli.
Sawa, nikushukuru sana.
Okay, asante sana.
Alikuwa ni mwalimu Tigana Lukinja tukiwa tunazungumza naye hapa, na hii ametoa uchambuzi kiundani zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa kundi C Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutoka kule Morocco. Simba kupoteza katika uwanja wa nyumbani kwa idadi ya magoli 3-0. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.